Mtazamaji wa Billionaire TV, leo nimekuletea maajabu 6 ya chini ya maji ambayo yanafaa kuchunguzwa. Mimi ni Jacqueline Fortin, they call me the BOB. Karibu. Ingawa kuna maeneo ya gazilon ya kuchunguza juu ya uso wa dunia, chini ya maji kuna mambo mengi sana ambayo yanasisimua kabisa. Maisha ya baharini yanayostawi, ukimya na hali ya kustajabisha kubwa kuliko sisi ambayo hutufunika ni uzoefu mkubwa. Maajabu mengi ya chini ya maji, yawe yalitengenezwa na mwanadamu au ya asili, yanaweza kufikiwa na wanadamu na yamekuwa maeneo maarufu kwa wale wanaotafuta matukio fulani katika bahari. Sehemu ya kwanza ni shimo kubwa la bluu ambalo liko Belize. Karibu na katikati ya mwamba wa taa huko Belize kuna shimo kubwa la bluu bluu lenye urefu wa mita 125 na shimo la chini ya maji ambalo huvutia watu anuwai kutoka kote. Jacques Costes, afisa wa majini wa Ufaransa na mtafiti, alifanya tovuti hiyo kuwa maarufu wakati alipotangaza kuwa ni moja ya tovuti 5 za juu za kupiga mbizi duniani. Shimo hilo lina upana wa mita 300 na ingawa shimo la yakuti bluu lenye duara linaweza kuonekana la kuvutia, linafaa zaidi kwa wazamiaji wenye uzoefu. Tovuti imezungukwa na miamba ya matumbawe na inapatikana kwa njia mbili nyembamba. Ikiwa unaelekea kwenye shimo kwa snorkeling, basi pata gia ya kuzama na kichwa hadi ukingo wa shimo ni wingi wa matumbawe, anemoni za bahari, pembe ya elk na nyota nyota. Ndani ya shimo la bluu kuna maji safi ya kioo. Maji yanaweza kuwa wazi, lakini mwanga kidogo sana hupenya ndani ya shimo. Kuelekea zaidi kwenye shimo kunahitaji utulie. Kutoka kuna mwanga mdogo sana, lakini joto la maji pia litakuwa chini sana na utahisi kunyimwa hisia kwa sababu kuta zitawekwa na mimea ya bahari, minyoo na mwani. Sehemu ya pili ni makumbusho ya Cancan Underwater ambayo iko Mexico. Makumbusho haya yaliyoweka katikati ya visiwa vya Cancan na Isla Mujeres ni makumbusho ya chini ya maji ya Cancan. Mradi huu wa kipekee ulianzishwa kuhifadhi miamba ya matumbawe iliyo karibu kutoka kwa wapiga mbizi, na kwa sasa kuna sanamu 500 za ukubwa wa maisha zilizotawanyika kwenye safu ya bahari. Wazo la jumba la makumbusho la chini ya maji lilianza kukita mzizi wakati Jaime Gonzalez Canto, ambaye ni mkurugenzi wa hifadhi ya kitaifa ya bahari ya Cancan, alipogundua uharibifu uliosababishwa na wapiga mbizi na nanga kwenye miamba ya matumbawe ya Cancan. Uharibifu wa miamba ya matumbawe uliathiri maisha ya baharini baadaye, na baada ya utafiti wa kina alimkuta msanii wa Uingereza Jason deCaires Taylor ambaye alikuwa ameunda wachongaji wa mbuga ya uchongaji chini ya maji ya Molinere katika bahari ya Karibi. Kuunda wachongaji wa zege na kuwaweka kwenye sakafu ya bahari ili kuunda miamba ya bandia ndiko kulikuwa kwa Canto alikuwa akiitafuta, na Taylor alipewa kandarasi ya kuunda wachongaji karibu 500. Na wasanii wengine wa kimataifa ni pamoja na Karen Martinez ambaye ni Mexico, Rodrigo Reyes ambaye naye ni Mexico na Jessica ambaye yeye ni Mwingereza. Wachongaji wachache wa kwanza walishushwa baharini mnamo 2009 na kuelekea mwishoni mwa 2010, na sanamu nyingi za Taylor ziliwekwa, na mnamo Novemba 27 ya mwaka 2010 ilifunguliwa rasmi. Kufikia mwisho wa 2013, sanamu 500 zilikuwa tayari zimekwisha weka, huku kila mmoja ya sanamu ikionyesha aina fulani ya ujumbe, na yote yanahusiana na wanadamu na mwingiliano wao, lakini pia athari ya uhusiano na maumbile. Sanamu hizo zilitengenezwa kwa simenti ya bahari isiyo na pH, kwa hivyo mwani au matumbawe yanaweza kukua. Zaidi ya hayo, mbali na ukuaji wa matumbawe, sanamu hizo zina mashimo ndani yake ili kuwezesha ukoloni wa viumbe vya bahari na kulisha matumbawe. Watalii wana fursa za kupiga mbizi ndani ya bahari ili kutizama wachongaji. Kwa wale wanaotaka kufurahia wachongaji bila kuingia ndani ya maji, kuna ziara za kuongozwa kwenye boti za kioo.
Sehemu ya tatu ni pango la Orda lililopo huko Urusi. Chini ya vilima vya nyasi vinavyoonekana bila hatia ya milima ya Ural katika jiji la Orda, Perm Krai, kuna mojawapo ya sehemu zinazovutia zaidi kwa wapiga mbizi. Pango la Orda limetengenezwa kwa jasi na kunyoosha kwa zaidi ya kilomita 5. Wengi wao ni chini ya maji na miamba ya jasi iliyoko kwenye kuta za pango ni nyeupe na nyepesi na maji ni safi sana na kuifanya kuwa nzuri kwa wapiga mbizi. Pango hilo limetengenezwa kwa miamba ya jasi na anhydrite na zote mbili huyeyuka sana katika maji, kwa hivyo haishangazi kwamba sehemu ya miamba hii hutengana mara kwa mara. Vifungu vya zamani huzuiwa wakati vifungu vipya vinafunguliwa. Pango halijawahi kuacha kubadilika kimuundo na kujipanga upya. Shughuli za kiolojia kama kuhama kwa sahani za tectonic na kuongezeka kwa mito kulisababisha jasi kupasuka, na mito hiyo ilivunja jasi kwa muda mrefu na kuunda mashimo na mashimo ambayo jinsi mlango wa eneo la ajabu la chini ya ardhi iligunduliwa. Pango lilifunguliwa miaka 1970. Hapo awali, wapiga mbizi na wataalamu walilazimika kuchunguza vifungu vyembamba vya pango kisha kutabiri ukubwa wa pango na joto la maji. Hadi kufikia mwaka 2000, pango la Orda lilikuwa linapatikana na lilikuwa wazi kwa watalii kwa kupiga mbizi na uchunguzi. Sehemu nyingine ni Kristo wa KUZIMU aliyepo huko Italia. Sanamu nyingi za Yesu Kristo zinapamba dunia juu ya ardhi, lakini Kristo wa KUZIMU huko San Fruttuoso, Italia, ndiye sanamu wa kwanza chini ya maji. Sanamu hiyo imetengenezwa kwa shaba na inaonyesha Yesu akiwa ameinuliwa uso na mikono akitoa baraka ya amani. Sanamu hiyo iliwekwa baharini mnamo Agosti 22 mnamo mwaka 1954 akiwa amesimama mita 2.5. Alikuwa Guido Galletti aliyeichonga kwa amri ya Duilio Mercante, mkufunzi wa kupiga mbizi wa Italia. Mercante alitaka kumheshimu rafiki yake Dario Gonzatti, Mtaliano wa kwanza kutumia vifaa vya scuba. Gonzatti alikufa mnamo mwaka 1947 wakati wa safari ya kupiga mbizi na sanamu hiyo imewekwa mahali pale ambapo Gonzatti alikufa. Baadaye sanamu hiyo iliwekwa wakfu kwa kumbukumbu ya Mercante, na ili kuhifadhi sanamu hiyo, husafisha na urejesho hufanywa mara kwa mara. Kila mwaka Jumapili ya mwisho ya Julai, sherehe hufanyika kwenye pwani ya San Fruttuoso kuwaheshimu wale waliopoteza maisha baharini. Misa ya mwenge inashikiliwa na wazamiaji ambao huweka maua miguuni mwa Yesu chini ya maji. Na baada ya sanamu ya asili, matoleo mengine kadhaa yalifanywa, moja ipo Grenada na nyingine iko Merika. Kristo wa KUZIMU imekuwa sehemu maarufu kwa kupiga mbizi na kukutana na viumbe vya baharini. Kupiga mbizi hapa sio shida, kwani iko kwenye maji ya kina kirefu, na hapo utasalimiwa na mikono wazi ya Kristo na maisha ya baharini yanayoizunguka. Ili kufika mahali hapo, kuna boti zinazoondoka bandarini huko Santa Margherita. Na sehemu ya mwisho ni meli za Sweepstakes Canada. Miongoni mwa ajali nyingine nyingi za meli, kuna ajali mbili za meli katika bandari ya Big Tub nchini Canada ambazo zinatembelewa na watu kwa ajili ya kupiga mbizi. Sweepstakes ni ajali kubwa ya skucha iliyoko chini ya ziwa Huron. Chombo hicho kilijengwa huko Ontario, Canada mnamo mwaka 1867 na kulikuwa kuna urefu wa futi 119 na futi 20 kwa kina. Chini ya miongo miwili baadaye, mnamo Agosti 23, 1885, skuna ilianguka kwenye mwamba karibu na kisiwa cha Cove na kuzama ndani ya maji ya kina kirefu. Ilizama katika maji ya kina kirefu karibu na Big Tub Lighthouse ambayo hofu hiyo iliharibiwa kwa njia isiyoweza kurekebishwa. Septemba 3, boti ya kuvuta pumzi ilivuta ajali hadi Big Tub Harbor ambapo vifaa vyote muhimu viliondolewa kwenye meli ambapo iko hadi leo. Ingawa kupiga mbizi kunaruhusiwa, kuingia kwenye meli sio masuala ya usalama na uhifadhi.
Hewa inayotolewa na wapiga mbizi wa scuba inaweza kunaswa ndani ya ajali na kusababisha ulikaji wa haraka. Kuanguka kwa meli ya pili, jiji la Grand Rapids, kuzama mnamo mwaka 1907, ilikuwa ni stima iliyopambwa mara mbili ambayo iliwaka moto mnamo Oktoba 29 mnamo mwaka 1907. Nahodha alitoa amri kuvuta meli inayowaka kutoka bandarini na ilipokamilika, meli ikasogea hadi kwenye bandari ya tube kubwa, na baada ya kuungua kwa siku chache, stima ilikuja kupumzika mwishoni mwa bandari ambapo ilizama. Ajali za meli ziko katika hifadhi za kitaifa ya baharini ya Fathom 5 ambapo unaweza kupiga mbizi na kwenda chini ya glass. Makala haya yameandaliwa na kusoma kwako nami Jacqueline Fortin, they call me the BOB.